Habarini wapendwa. Tufahamu ugonjwa wa Marburg. Marburg ni ugonjwa hatari sana unaosababishwa na virusi vya Marburg na huambukizwa kwa haraka sana. Haujatofautiana sana na ugonjwa wa Ebola. Na tukiangalia kwa upande mwingine, Marburg ni ugonjwa ambao umesababishwa na wanyama kama popo, nguruwe pamoja na nyani. Huu ugonjwa ulianzia Ujerumani mwaka 1967, ambapo viliripotiwa visa 21 na vifo 7. Baadaye ukaja Afrika. Tukiangalia kwa Afrika, huo ugonjwa umeingia Afrika 1998 hadi 2000 nchini DRC Congo, ambapo viliripotiwa visa 154 na watu waliokufa ni 128. Baada ya hapo ukaja ukatokea tena nchini Angola 2005, vikaripotiwa visa 374 na vifo 329. Baada ya hapo ukatulia kidogo, ukaja ukatokea mwaka 2012 nchini Uganda, vikaripotiwa visa 15 na watu 4 wakafa. Hapo hapo Uganda ikaja ikatokea mwaka 2017, vikaripotiwa visa 3 na wote wakafa. Kuna nchi nyingine ambazo pia huo ugonjwa umetokea, lakini bado WHO hawajatoa takwimu yoyote kuhusu hizo nchi, wangapi walipata, wangapi wamepona na wangapi wamekufa. Nchi kama Kenya, Afrika Kusini na Zimbabwe. Baada ya ugonjwa kutokea mwaka 2017 nchini Uganda, umekuja kutokea tena 2025 nchini Tanzania. Hapo sasa vimekuja kuripotiwa visa 8 na vifo vimetokea 5 huko mkoani Kagera, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Vimetokea mwezi wa kwanza. Haya, tufahamu dalili za ugonjwa wa Marburg. Kuna dalili za awali na dalili za baadaye. Tuanze na dalili za awali. Dalili za awali, dalili ya kwanza ni homa. Mtu mwenye ugonjwa atapata homa. Dalili ya pili ni mwili kuishiwa nguvu. Namba 3 ni maumivu makali ya kichwa. Namba 4, maumivu ya misuli. Namba 5 ni mwenye ugonjwa anakuwa na red eye, macho mekundu. Dalili ya 6, mgonjwa kuwa na tonsils, vidonda vya koo. Dalili ya 7, mgonjwa anakuwa na vipele kwenye ngozi. Dalili ya 8 ni maumivu makali sana ya tumbo.
Tukija kwenye dalili za baadaye.
Zipo dalili 4 tu, ambapo dalili ya kwanza, mgonjwa anatapika, na kwenye kutapika anaweza akatapika damu au akatapika matapishi ya kawaida. Dalili ya pili, mgonjwa anaweza kuharisha. Kwenye kuharisha pia anaweza akaharisha damu au akaharisha kawaida. Na dalili ya 3, mgonjwa anakuwa anatokwa na damu na sehemu zote ambazo zipo wazi kama pua, masikio, hata macho na mdomo pia. Ya dalili ya 4 ni jasho. Mgonjwa anakuwa na jasho, yaani anatoka na jasho sana, iwe kipindi cha baridi, kipindi cha joto, mgonjwa anatoka na jasho.
Nimemaliza. Endapo mtu yoyote akapata dalili za kwanza au za mwisho za baadaye, yani inatakiwa achukue hatua mapema kuwahi kituo cha afya ili kupata matibabu zaidi kwa ajili ya kuokoa maisha ya mgonjwa, uwe wewe awe rafiki yako awe jirani yako. Msaidie kwa kumpeleka kituo cha afya. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibu Cossy Media, ujifunze mengi. Niambie unataka kujifunza nini. Asanteni na nawapenda.